Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaribishe katika wasaa huu wa kutafakari pamoja neno la Mungu, lakini zaidi sana pia kwa yale ambayo Mungu anaweka ndani yetu kama msukumo wa namna ya kutafakari maandiko kwa kutamani sana kumwona Mungu kwenye maisha yetu. Leo nikukaribishe sana katika somo hili au katika kipindi hiki cha maombi, na kama unahitaji maombi andika hapo kwenye simu yako, nitaona na tutaendelea kushirikishana pamoja, kwa maana ya kwamba tutaendelea kuombeana. Lakini ni kutie moyo wewe ambaye tuliendelea kuomba pamoja na wewe. Nimeona shuhuda nyingi zikituma kwenye simu moja kwa moja. Wengine wanakuja inbox kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo wanaendelea kumwona Mungu kwenye maisha yao. Hivyo ndivyo Mungu anavyoonekana kwa watu. Na nimefurahi sana, kuna mmoja alimshuhudia Mungu kwa matendo yake makuu, alinitumia inbox akimshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo amevuka kwa yale ambayo aliona kwamba hayawezekani tena. Mungu akutie nguvu katika majira haya, nikutie moyo. Kumtegemea Mungu hakuna hasara, na usione hasara kujitoa au kutoa maisha yako kwa ajili ya Mungu. Hakunaga ambaye ameamua kumtegemea Mungu alafu akakutana na aibu. Hiyo kwa Mungu hakuna. Naomba tumkaribishe Mungu kwa ajili ya majira haya. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa majira haya. Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu tunakukaribisha katikati yetu Bwana. Asante kwa huyu mtumishi wako ambaye pia anatusikiliza na kutufuatilia katika peji hii. Baba, katika jina la Yesu, tunajua wewe ndiye Mungu mwenye uwezo wote na mwenye mamlaka. Utusaidie na kutuwezesha Mungu kwa baraka zako, tuwezeshe Mungu katika jina la Yesu. Endelea kubariki maisha yetu na kutuinua, ukitutunza Mungu katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya huyu mtumishi wako ambaye analiangalia neno lako Bwana kwa matumaini. Asante kwa mengi ambayo Mungu umeendelea kuwatendea. Asante kwa ajili ya utukufu wako na nguvu zako, baraka zako, neema yako Mungu iendelee kuwafunika. Kwa jina la Yesu Kristo, walinde walio katika wale ambao wako safarini, wale ambao wako kwenye majukumu yao ya kazi, neema yako Mungu kawe juu yao na baraka zako zikawafunike kwenye mioyo yao. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Leo tutajifunza jambo moja la kujifunza kutenda mema kila wakati. Leo naomba ni ushauri jambo moja la kwako. Kuna watu wengi ambao wamekwama kwenye maisha yao kwa sababu hawajajifunza kutenda mema. Kutenda mema haijalishi inauma kwa kiasi gani, lakini ni agizo la Mungu kutenda mema. Katika kitabu cha kwanza cha Timotheo sura ile ya 6 mstari wa 18, naomba nisome neno hili kutoka katika Biblia. Anasema, watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Narudia, watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Amen. Hizi ni habari za Mtume Paulo akimwandikia Timotheo, akimshauri. Maneno haya alikuwa anamshauri Timotheo maneno ya kuwaambia matajiri wale ambao wanahisi kwamba ni matajiri wa ulimwengu wa sasa. Matajiri wa ulimwengu huu wanashauriwa na Paulo kupitia Timotheo ya kwamba wawe matajiri kwa kutenda mema. Wawe matajiri kwa kutenda mema. Wawe matajiri kwa kutenda mema, watende mema. Kutenda mema haimaanishi kwamba unamnyenyekea mtu. Kuna watu wengi huwa wanafikiri kutenda mema ni ujinga. Kumfanyia mtu wema wanafikiri ni kama vile wanahesabu kama vile ni kujishusha. Maona hicho kitu? Kuna watu fulani wanaweza wakawa wanatenda mema kwa sababu ni sheria ya dini inaruhusu kutenda mema, inawaamuru watende mema. Lakini hapa Paulo anashauri kupitia Timotheo kwamba tutende mema. Tutende mema na tuwe matajiri kwa kutenda mema. Maana yake mema yawe sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Usitende mema kwa sababu sheria inakutaka utende mema, ila mema yale yawe sehemu yako ya maisha ya kila siku. Leo nizungumze na wale ambao wamepewa na Mungu nafasi au position yoyote ulionayo au nafasi yoyote ya kutenda mema lakini hujatenda mema. Umewahi kufikiri kwa nini Mungu anawainua watu wengine? Kwa nini watu kwenye maisha kuna matabaka mbalimbali? Katika Biblia inaonyesha hivi, watu waliofanikiwa kwenye maisha yao ni wale ambao kadiri Mungu anavyozidi kutoa kwenye maisha yao, na wao kadiri vivyo hivyo waliendelea kutoa. Hakunaga mtu ambaye yeye anapokea tu bila kutoa. Kanuni ya Mungu kumpa mtu ni yeye kuendelea kutoa ili naye aendelee kupokea. Kwa sababu kuendelea kupokea bila kutoa ni ubinafsi, ambayo hicho kitu Mungu yeye pia hapendi mtu mbinafsi. Kwa sababu kwenye maisha Mungu anatuinua ili wengine waone, ili wengine tuwape mwanga wa kuona nuru kwenye maisha yao. Ni mara ngapi Mungu amewainua wengi, lakini baada ya kuinuliwa hawakuwahi kutamani kutenda mema kwenye maisha yao. Hawakuwakumbuka watu walio chini. Hawakuwakumbuka watu ambao wako chini. Hiki kitu Mungu amenisemesha sana ndani yangu kwamba kuna watu Mungu anawainua ili wao wawe sababu ya wengine kuinuliwa. Lakini ajabu iliyopo ni kwamba kadiri watu wanavyozidi kuinuliwa ndivyo wanavyozidi kukaa mbali na wale watu ambao Mungu amewainua kwa kusudi hilo. Ni kitu cha ajabu sana. Ni kitu cha ajabu sana. Hebu fikiri uko kwenye nafasi fulani. Kwa mfano kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 18 mstari ule wa kwanza, Yesu anatoa mfano wa kadhi mdhalimu na mjane. Yesu anasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi mdhalimu au yule mwamuzi mbaya. Anasema hivi, isijapokuwa sijali watu wala simchi Mungu, acha nimtendee huyu mtu haki, huyu mjane, huyu mama haki yake, ili asije akanichosha kwa kunijia daima. Kuna watu ambao Mungu amewainua, ameweka kwenye nafasi, wanahitajika kutenda mema kwa sababu kuna watu wanatakiwa kupitishwa kwenye mikono yao ili Mungu awainue. Lakini bahati mbaya, kama kuna watu wengine walipoinuliwa hawakuwahi kutamani kutenda mema kwenye maisha yao. Hebu fikiri, tunapishana na wahitaji wangapi? Alafu tunasema sisi tunamcha Mungu kwenye maisha yetu. Unasema unamcha Mungu, unapishana na wahitaji, unasema unamcha Mungu, lakini Mungu amekuinua kwenye nafasi ndogo, umeshindwa kuwaonyeshea watu wengine huruma. Alafu tunasema unaenda mbele za Mungu, unaomba Mungu akuonee huruma kwa mapito magumu unayopita.
Fikiri ni mara ngapi Mungu amekupima kwa hayo. Fikiri ni mara ngapi Mungu amekupima kwa kilicho kidogo ulicho nacho ili kumsaidia mtu mwingine ambacho hana. Ukadai kwamba hata hiki nilicho nacho Mungu pia anajua kwamba hiki ndicho nilichobakiwa nacho. Ni ajabu sana. Katika kitabu kile cha Wafalme tunaona mtumishi wa Mungu Eliya anaenda kwa mjane, anamwambia nitengenezee chakula nile. Anamwambia mtu wa Mungu, nilichobakiwa nacho tu ni konzi moja tu, nitengeneze nikaunga kadogo, nitengeneze konzi moja, nitengeneze tule na mwanangu tukafe. Hiyo ndio kilichobaki. Mungu anachozungumza pale, alichokuwa na Mungu, Biblia kinachofundisha pale ni roho, ni namna gani ya kushindana na roho ya ubinafsi, kutomjali mtu mwingine, kutojali maisha ya mwingine, kutojali maumivu ya mwingine, kutowaonea wengine huruma. Ni namna gani tunaweza tukashindana na roho ya ubinafsi? Ni namna gani tushindane na roho ya ubinafsi tutende mema? Kuna wakati fulani, ushuhuda wa mtu mmoja aliwahi kufika mahali akamwomba mtu mmoja, alikuwa anaombaomba na yeye ni mtu anahitaji na yeye msaada, lakini anamwomba msaada. Alafu akampa shilingi 800. Alafu baada ya kumpa shilingi 800, na yule mtu akachukua ile, akasema pia kuna barua hii naomba nikuachie uisome hii barua, utaona jinsi ambavyo nilitamani sana kwamba ninashukuru sana kwamba umenisaidia. Na yule mtu akamwachia ile barua, kumbe kufungua ile bahasha, kumbe kuna fedha nyingi sana. Amemwekea fedha nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu ni zaidi ya ile 800 aliyoitoa yeye. Kuna wakati fulani Mungu anatujaribu katika vilivyo vidogo ili kutubariki katika vilivyo vikubwa kwa kutenda mema. Hiyo nafasi au hiyo cheo ulichonacho, Mungu anakujaribu katika hicho cheo kidogo ulichonacho ili Mungu akupe cheo kikubwa zaidi. Kuna nafasi ulionayo, Mungu anatamani utende mema. Kuna nafasi ulionayo, Mungu anatamani utende mema. Kama Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi ili utende mema, pengine kama ambavyo kama hutajali, inawezekana wewe mwenyewe usitende mema, inawezekana usione sababu ya kutenda mema, lakini kumbuka unajaribiwa. Mara nyingi sana wanadamu wengi, au tuseme mara nyingi sana hata watumishi wengi, ni mara nyingi sana roho ya ubinafsi inatushinda. Tunatamani tufanikiwe tu sisi. Hebu fikiri ni wa mara ngapi umetoa muda wako kwa ajili ya watu wengine ambao hakuna ambaye angetoa muda wao kwa ajili yao. Tafakari hilo. Fikiri ni mara ngapi ambapo ulitamani umuone Mungu, lakini Mungu anatamani wewe pia watu wamuone Mungu kupitia wewe kwanza. Ni ngumu sana. Lazima ifike mahali wewe ufikiri kwanza. Kama ambavyo Mungu anatamani aonekane kwako, ndivyo na watu wengine ndivyo na Mungu anatamani watu wamuone Mungu kwako kwanza. Kwa sababu maisha ni Paulo anaposema wawe matajiri kwa kutenda mema, kwa sababu mema wengine wameimba wema ni, kuna mwimbaji mmoja anaitwa Jennifer Mgendi ameimba wema ni akiba na ubaya nao ni akiba. Alitoa na yeye mfano wa mtu mmoja ambaye aliwahi kukuta kwenye mgahawa mmoja ameishiwa, bahati mbaya aliibiwa. Alafu nilisikiliza ule wimbo vizuri sana na nikaona na ule mfano alioweka. Mara nyingi sana watu wengi hatupendi kutenda mema kwa sababu ya roho ya ubinafsi. Lakini mimi nakwambia wema huwa haupotei mtu anapoutenda. Kadhalika pia na ubaya haupotei mtu anapoutenda. Chochote unachotenda kwenye maisha yako, kumbuka ndivyo atakavyokurudia. Ukiwa kawaida yako ni kuwahurumia wengine wakati angali wewe unahitaji huruma, mimi nakwambia hiyo roho yako ya kuwahurumia wengine haitapotea. Kuna saa Mungu atakuletea watu wa wewe nawe pia kukuhurumia. Watu wengi wanashindwa kutenda mema kwa sababu ya roho ya ubinafsi. Lakini si roho ya ubinafsi tu, roho ya uadui pia ulioko ndani yao. Watu wengi hawajali wengine, hawajali watu. Siku hizi watu wengi hawapendani. Ndio maana utasikia hakuna anayemwonea mwingine huruma, kwa sababu upendo pia umepotea. Yesu alisema, pendaneni ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda ninyi. Yesu hakujenga kwenye maisha yake, lakini aliwahurumia wengine. Yesu hakuwa na mahali. Alisema, tazama ndege wa angani wanaviota wanaenda, lakini mwana wa Adamu hana hata mahali pa kujilaza kichwa. Lakini hiyo haikuwa sababu ya yeye kutowahurumia watu. Aliwaponya watu. Kwani kipindi kile hakukuwa na watu ambao wangeweza kusema, Yesu tunakujengea nyumba hapa, nyumba hii ya wewe ya kwako. Niliwahi kutafakari jambo hili sana. Siku hizi watu wengi ni rahisi kujitoa mambo mengi kwa ajili ya watumishi na kutoa mali na nini, na sawa ni nzuri, lakini umewahi kufikiri ni kiasi gani hawakuwepo matajiri wa kuweza kujitoa kwa ajili ya Kristo? Lakini zaidi Yesu alivyotanguliza ni huruma, kuwaonea wengine huruma. Kuna watu wengi sana wanaumia. Kuna watu fulani wameinuliwa kwenye nafasi fulani. Mungu alipowainua aliwaweka kwenye hiyo nafasi. Inawezekana ni nafasi kiuchumi, inawezekana ni nafasi kiushauri au yani kuna nafasi tu Mungu amekuweka ili kwa nafasi hiyo watu wengine wapate kujifunza au watu wengine wapate kumwona Mungu kwenye maisha yao. Lakini wameshindwa kumwona Mungu kwa sababu ya namna ulivyojiweka, namna ambavyo umejiweka kwenye ile nafasi, umesahau kwamba Mungu amekuinua kwa ajili ya watu wengine. Na bahati mbaya sana tumetumia nafasi Mungu aliyotupatia sisi ili watu wamuone Mungu kupitia maisha yetu. Tumetumia hiyo nafasi kuwaumiza watu wengine. Watu wanalia kwa sababu ya nafasi ulionayo. Hautendi mema. Hatujawa matajiri kwa kutenda mema. Angali ukisoma katika waraka huu wa Timotheo sura hii ya 6 mstari wa 18, sema waambie wawe matajiri kwa kutenda mema. Wawe matajiri, wawe tayari kutoa mali zao kwa ajili ya wengine, washirikiane na wengine, wawe na ushirika na wengine. Leo hii niambie, kati ya watu ambao wana kiburi cha uzima ni watu ambao wanafikiri kwamba wanacho kila kitu katika ulimwengu huu. Wana kiburi cha uzima. Ni rahisi kuwasalimia watu kwa honi. Ni rahisi sana kuwapita hata bila kujali nani yuko hapa, nani ni mhitaji. Hata kama una gari nzuri, sio sababu ya wewe kupita na kuwamwagia watu wengine maji. Ukiinuliwa, wavute na wengine pia waje kwako. Kwa sababu, alafu cha ajabu, sasa hebu niambie, nikupe siri moja. Mfano huu. Yesu alitoa mfano katika kitabu cha Marko juu ya yule Msamaria aliyeangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Alipita kuhani, anaenda hekaluni, anaenda kuabudu, anaenda kwenye ibada. Akamkwepa, hakutaka kumsaidia. Akapita naye Mlawi, anaenda, hakutaka kumsaidia. Hebu niambie, akapita mtu mwingine tu ambaye tu ni mfanyabiashara naye tu, yule ni Msamaria tu, akapita na nini? Yule mfanyabiashara aliangukia mikononi mwa wanyang'anyi, alisaidiwa na yule Msamaria, alimpeleka kwenye chumba cha kulala wageni, akalipa kitu ambacho alitakiwa kuwiwa na yule. Akasema kama kuna kingine ambacho atatakiwa kulipa, nitakapopita kwa majira mengine nitakulipa, lakini hakikisho namhudumia. Yesu anasema, nani zaidi, nani jirani yake yule? Nani amekuwa jirani mwema kwa yule mtu?
Kuna watu wenye nafasi wamepita, walikuwa na uwezo kabisa wa kumsaidia, lakini hawakumsaidia. Wanadai wanaenda kuabudu hekaluni, wanadai wanaenda ibadani. Kuna watu wengi tumewapita, tumewaumiza njiani tukiwa tunadai kwamba tunaenda ibadani, tunaenda kuwahi kuabudu. Ibada yako sio kitu cha muhimu sana. Mungu anatamani kwanza watu wamuone Mungu kwenye maisha yako. Anatamani uwe nuru, anatamani uakisi ule uungu wa Kristo ndani yako. Watu wengine waone rehema, waone msaada, wafutwe machozi kupitia wewe. Lakini sio kwamba walie. Zuia machozi ya watu kwenye macho yao ili watu wafurahi. Sababisha kicheko, sio kilio katikati ya wengine. Hicho ndicho Paulo anachowaambia matajiri. Sawa, kuna wakati fulani mna utajiri wenu mnaona ni nafaa, sawa. Paulo hakatai, lakini anachotamani nafasi mlionayo. Kuna watu si matajiri lakini wanazo nafasi katika jamii, kama ambavyo alikuwa nayo yule kuhani, alikuwa nayo yule mtoza ushuru, alikuwa nayo yule mfarisayo, kila mtu ana nafasi katika jamii. Watu wenye nafasi, tumieni nafasi zenu ili watu wamuone Mungu kwenye maisha yao, ili watu waondoke wakiwa wamefurahi. Wanapokuja waseme kweli, huyu mtu wa Mungu ametupokea vyema. Usiwapokee watu kana kwamba ni wanyama. Niliwahi kwenda kwenye ofisi moja na sikuvaa kichungaji, nilivaa kawaida. Bwana we, yule mfanyakazi wa ile ofisi alitupokea kama wanyama. Anaongea hana lugha ya staha. Kwa nini? Kwa sababu anahisi amefika. Yaani hiyo nafasi aliyopewa anahisi yeye amefika. Nafasi ulionayo ni Mungu amekupa tu. Aliyenayo amemnyima yule. Lazima utende mema. Mungu amekuinua hapo ulipo ili mtu mwingine amuone Mungu kwenye maisha yako. Na Mungu amekupa hiyo nafasi ili uhakikishe kwenye hiyo nafasi watu wanamuona Mungu kwenye maisha yao. Usiwaumize watu wengine. Usimdharau mtu yoyote, mpe heshima. Tenda mema. Mema, nikusomee mstari huu. Nikusomee mstari huu. Inawezekana ikakusaidia. Wagalatia 6:9. Inawezekana ikakusaidia. Nikukumbushe tu mstari huu, Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 9. Anasema tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, kwa wakati wa Mungu aliyopanga utavuna. Mema ni mbegu. Unapotenda mema, tamka kabisa kwamba haya mema ninayotenda ni mbegu. Kuna wakati yataota, nitavuna. Jambo lolote, matendo yako ni mbegu. Unapotenda jambo lolote, jua kwamba ni mbegu unayoweka ardhini. Kuna wakati yatazaa matunda, na hayo matunda utayavuna. Kabla hujamtendea mtu yeyote, kabla hujatenda jambo lolote kwa mtu, kumbuka ni mbegu. Kwa sababu kitu chochote ambacho kinaleta mavuno ni mbegu. Hakikisha unatenda mema. Hakikisha jambo lolote unalotenda unakumbuka kwamba ni mema. Aha, kumbe kuna wakati fulani nitavuna. Kwa hiyo tenda mema. Usipovuna wewe, watavuna watoto wako. Wasipovuna watoto wako, utavuna ukiwa katika uzima wa milele. Sio lazima. Kuna watu wengine na siku hizi wanasema tenda mema nenda zako. Ni sahihi, kwa sababu anaenda kulima, hukai tu na kuanza kusubiri mbegu yote saa hiyo hiyo. Ukipanda mbegu shambani, unarudi nyumbani, unaenda kusubiri wote. Watendee watu mema. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimefurahi, tumeshiriki pamoja hiki kitu ndani yangu. Nilikuwa leo kwenye maombi fulani, Mungu akanikumbusha kutenda mema. Kuna watu wanahitaji kumwona Mungu kupitia maisha yako. Kupitia maisha yako, kupitia kazi yako, kupitia biashara yako, kupitia Kwa hiyo jambo lolote unapofanya, jua kwamba ni mbegu. Utavuna kwa wakati wake. Na nikupe siri moja. Mavuno yakifika ni wakati wa mavuno. Usipoenda shambani, watu watakusaidia kuvuna, lakini watajua ni shamba la kwako. Mavuno yakikaribia, utayapata kwa kiwango kile ulichopanda. Mungu akupe neema. Hebu rudi nyuma. Ni wangapi walitamani? Ni wangapi ambapo wako karibu na wewe ambao wanahitaji huruma yako? Wanahitaji moyo wako wa huruma. Wanahitaji wakuone ukisema neno. Neno lako tu lingekuwa. Na kuna wakati fulani niwakumbushe jambo moja. Nikukumbushe jambo hili. Naona hiki kitu Mungu anasema ndani yako. Nikukumbushe hivi. Kuna watu wanatuzunguka kwenye maisha, tunawaona ni wahitaji. Sio wahitaji kama unavyofikiri wewe. Hawahitaji vitu. Wanahitaji neno. Neno tu, neno la kwako linalotoka kinywani mwako, neno la huruma. Kuna wakati fulani umewahi kumwona mtu anahitaji tu neno la pole, lakini badala ya kumwambia pole, utasikia ukome. Ukome na wewe. Umekoma sasa. Hapana. Wanahitaji neno tu la pole. Wanahitaji neno iliyokolea munyu. Kuna wahitaji wengi wametuzunguka, si kwa sababu wanahitaji vitu, wanahitaji tu muda wetu alau kidogo tuseme nao neno la pole. Usisahau hicho. Muda unao. Muda unao, kwa sababu yeye hana muda wao kupoteza. Ni Mungu amekupa wasaa. Ukiona Mungu amekupendelea kukuletea wahitaji, wasaidie. Ukiona Mungu amekuletea watu kwenye ofisi yako, kwenye nafasi yako, basi uwe sababu ya kuwasaidia. Usiogope kumsaidia mtu mwingine kupata kazi. Kuna saa atakuitu, kuna saa atakufaa. Hata kama kuna wakati fulani unaona kama vile ni mtu mbaya, kuna saa atakufaa. Nikutakie baraka za Mungu, na Mungu akusaidie, na Mungu akupiganie. Asante kwa muda wako wa kutufuatilia katika mchana wa leo. Mungu aendelee kukukumbuka maisha yako na kukubariki. Mungu aendelee kukutunza na kukuneemesha kwenye maisha yako yote. Naomba nimwombe Mungu kwa ajili yako ili Mungu akukubali na Mungu akupe roho ya kutenda mema katika maisha yako yote. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa huyu mtumishi wako ambaye anatutazama katika peji hii. Asante kwa sababu umempa neema ya kuyatafakari maandiko haya magumu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu yamekuwa mepesi, kwa sababu yupo mwalimu anayetufundisha ambaye ni Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa majira haya, endelea kumpigania mtumishi wako, endelea kumsaidia, endelea kumpigania. Roho ya kutenda mema na ikawe ndani yake kwa jina la Yesu. Pe neema atende mema kwenye maisha yake yote. Pe kiu ya kutenda mema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa sababu ya wewe ni Mungu ambaye Bwana unatutendea mema kila siku. Natamani pia na sisi tuwatendee mema wengine. Endelea kumbariki, endelea kututunza katika jina la Yesu. Namleta huyu mtumishi wako katika damu ya Yesu, endelea kumtunza. Asante Mungu wetu mwema. Kwa walio na shida mbalimbali, naoleta mikononi mwako magonjwa, kwa damu ya Yesu wapokee afya katika jina la Yesu. Walio hawawezi, kaendelea kuwashuhudia ya kwamba wewe ni Mungu wao, unawawezesha wewe katika jina la Yesu. Wenye adha na mateso mbalimbali wakapokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na kutakia wakati mwema. Amen.